Bishop Gwajima of course akiwa sambamba kabisa na uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na wananchi kwa ujumla, ni kwamba ifike mahala tutumie akili. Kumekuwa na mazungumzo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akiwa analizungumza la kwake na kila mmoja amekuwa akihoji la kwake, lakini kwa mujibu kabisa wa kauli mbiu ambayo inabidi kweli iweze kutendewa haki, cha msingi ni kuendelea kumwombea tu kiongozi wetu mpendwa Paul Makonda aweze kurejea katika nafasi yake kama kawaida, lakini kuweza kutengeneza zile notion mbaya ama kuweza kutengeneza yale mambo ambayo yataweza kuleta tu taharuki, kwa sababu mpaka sasa hivi kila mmoja amekuwa akitengeneza taharuki kubwa sana kwa Paul Makonda, lakini hilo sio la msingi na haliwezi kusaidia kutengeneza taharuki, kuweza kuhoji sana ama kuongea mambo kadha wa kadha ama kufufua yale ambayo sio ya msingi, kwa sababu imeweza kufikia hatua watu ndo kwanza baada ya kuangalia na kuweza kumwombea, basi tena kuna watu wamekuwa wakifufua na kuangalia madhaifu ya Paul Makonda. Sidhani kama ni best kuweza kufanya kitu kama hicho, kwa sababu binadamu hajakamilika. Licha ya kufanya mazuri kwa ukubwa wake, lakini hawezi kukosa madhaifu. Hivyo cha msingi ni kuendelea kumwombea, lakini pia kuendelea ku keep in touch na serikali yetu ya awamu ya sita kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama cha CCM, lakini pia rais wetu wa amani na kiongozi wetu ambaye amekuwa katika ubora kabisa kuongoza taifa letu la Tanzania. Sema kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.